Hujambo mtazamaji wa ASAM Online TV. Leo ripoti za ASAM Online TV tumepiga hatua, tumekuja kwenye kushuhudia Mwaka Kogwa, ambapo kila mwaka Mwaka Kogwa hiyo inaadhimishwa katika kijiji cha Makunduchi, ikiwa mgeni rasmi ni Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Hizi ni ripoti za ASAM Online TV. Jina langu ni Hawa Jafar Khamis, lakini nyuma ya kamera ni Khanifa Abdi, bila kusahau timu nzima ya ASAM Online TV. Tupo katika kijiji cha Makunduchi.
Aidha, nakupongezeni kwa kuendelea kuadhimisha sherehe za Mwaka Kogwa ikiwa ni hatua muhimu ya kudumisha mila na desturi tulizoachiwa na wazazi na wazee wetu. Ni dhahiri kuwa tamasha la Mwaka Kogwa lina umuhimu mkubwa katika kuimarisha umoja na mshikamano na kudumisha utamaduni ili kuchochea uzalendo na kwa wananchi wa Makunduchi, wilaya ya Kusini na mkoa wa Kusini Unguja. Kupitia historia ya sherehe za Mwaka Kogwa na maelezo yaliyotolewa, tunajifunza kuwa tukio hili linaambatana na dua ya kuiombea nchi yetu na viongozi wake, kuondokana na majanga, kuiombea mema na neema na baraka jamii na kuomba msamaha kwa waliokoseana. Hayo yote ni mambo ya msingi ambayo jamii ina wajibu wa kuyazingatia na kuyadumisha. Aidha, tamasha la Mwaka Kogwa ni fursa nyingine kwa wananchi mkoa wa Kusini Unguja, kama ilivyo kwa tamasha la Kizimkazi, ambayo yote yanaendelea kupata umaarufu ndani na nje ya Tanzania ya kuimarisha utalii wa ndani na wa kimataifa. Matukio haya huwavutia wageni kutoka sehemu mbalimbali za Tanzania na watalii kutoka nje ya nchi kuja kusherehekea pamoja na wenyeji wa mkoa huu. Wito wangu kwa uongozi wa mkoa na wilaya kuwa na mipango mizuri ya kuhakikisha matamasha haya yanaleta manufaa kwa kutoa fursa mbalimbali za maendeleo zinazoambatana na matukio haya. Aidha, kuna haja ya kuwepo kwa shughuli nyingine zikiwemo za michezo ya asili na miradi mbalimbali ya maendeleo. Nina furaha kusikia kuwa mwaka huu tamasha la Mwaka Kogwa lilitanguliwa na zoezi la kupima afya na mashindano ya mbio za baskeli. Ni matumaini yangu kuwa kwa miaka ijayo tutakuwa na matukio zaidi ya kuongeza shamra shamra katika tamasha hili. Natumia fursa hii kutoa wito kwa taasisi mbalimbali na wafanyabiashara kutumia nafasi ya kuwepo tamasha hili kwa kudhamini na kutangaza huduma zao kwa wananchi na wageni wanaofika katika sherehe hizi. Aidha, wenye hoteli za kitalii watoe ushirikiano kwa uongozi wa mkoa na kamati ya Mwaka Kogwa na watumie fursa ya tamasha kuleta wageni kufurahia tukio hili la utamaduni wetu. Ahadi yangu ni kuwa serikali kupitia Wizara ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo na Wizara ya Utalii na Mambo ya Kale itaendelea kuyaimarisha matamasha yaliyopo na kubuni matamasha mapya kwa lengo la kuongeza vivutio vya utalii nchini ili kuongeza idadi ya watalii wanaoitembelea Zanzibar na pia kudumisha mila, desturi na utamaduni wa Zanzibar. Nahitimisha nasaha zangu kwa kutoa shukrani zangu tena kwa viongozi wa mkoa wa Kusini na kamati ya Mwaka Kogwa kwa kunialika kwa mgeni rasmi katika tamasha hili kwa mwaka huu. Natoa shukrani maalum kwa wananchi wa mkoa huu kwa ushirikiano mkubwa waliotupa mimi na wageni wote tuliofika katika sherehe hizi. Aidha, niwashukuru kwa namna ya pekee wananchi wa mkoa huu kwa mnavyoshirikiana na serikali katika utekelezaji wa mipango mbalimbali ya maendeleo inayotekelezwa katika mkoa huu. Serikali itahakikisha ahadi zote zilizotolewa wakati wa kampeni ya uchaguzi ya mwaka 2020 pamoja na maelekezo ya ilani ya uchaguzi ya CCM ya mwaka 2020-2025 zinatekelezwa bila ya kukosa. Nakutakieni nyote kila la heri katika kusherehekea tamasha la Mwaka Kogwa la mwaka 2024. Mwenyezi Mungu atujalie kila la heri, aturudishe sote nyumbani kwa amani na salama. Baada ya kusema hayo, sasa na mimi nitamke kwamba nachukua fursa hii kuchangia katika tamasha hili kama ambavyo wenzangu mmechangia ili kulifanikisha. Kwa hivyo nitatoa shilingi milioni 5 kwa ajili ya
Katika maadhimisho haya ya Mwaka Kogwa mwaka 2024 ambayo wewe binafsi kipekee Umetujali wana Makunduchi, umetuthamini na kwa kweli umekuja kutunga mkono, tunakushukuru sana. Na huu ni muungwana. Muungwana anajali wenzake, na Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi ametujali wana Makunduchi. Ni matumaini yetu kuwa tutaendelea kumuunga mkono, tutaendelea kuwa naye bega kwa bega. Maneno ya watoto wa mjini mpaka kieleweke, si ndio jamani?
Mtazamaji wa ASAM Online TV, kama tunavyoshuhudia kila mwaka tunashuhudia ama tunaona kuhusiana na mwaka kogwa, ambapo leo ni tumekuja kushuhudia mwaka kogwa katika eneo la Makunduchi. Jina langu ni Hawa Jafar Hamis, lakini nyuma ya kamera ni Hanifa Abdi. Hizi ni ripoti za ASAM Online TV, nikutakie tu siku njema, asante.